Mwanamke wa kisalafi ni yupi? Maanake ni mwanamke Muislamu aloshikamana na mwenendo aliokuwa nao Bwana Mtume na nani na masahaba zake. Ni yupi? Sifa zake, khasais zake ndio Sheikh Muqbil amezitaja hapa. Ya kwanza Sheikh Muqbil anasema annaha tatamassaku bilkitabi bikitabillahi wa sunnati rasuli. Mwanamke wa kisalafi anashikamana na kitabu na sunna za Bwana Mtume sallam fi hududi ma tastati', kwa ile mipaka kadiri anavyoweza yeye mwanamke, ala fahmi salafi salih, kwa ufahamu wa wema walio tangulia. Huyo ndo mwanamke wa Kiislamu, tena salafia sunnia, anashikamana na nini? Na Al-Quran, ashikamana na nini? Na sunna kadiri anavyoweza. Lakini Qur'ani na sunna kwa fahamu ya nani? Kwa fahamu ya nani? Na hapa ndo tunapotofautiana na watu. Mtu anaitumia aya, anaitolea maelezo ambayo yatofautiana na maelezo ya Bwana Mtume sallam, maelezo ya masahaba. Hili ni tatizo. Ndio maana tukahalalishiwa maulidi zamani kwa kusomewa aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Aya tusomewa, aya zote hizi ni dalili ya maulidi. Haya, turudi sasa katika maisha ya masahaba. Qur'an iliteremka kwao, Mtume alielezea maana yake, wao walisoma Qur'an. Maana ya hizi aya ndiyo haya matukio. Wapi tuambie Mtume alikaa akasoma maulidi? Kama yeye hakufanya kama alivyosema yule mwanadedesi kule Zanzibar kwamba Mtume alishughulishwa na jihadi. Haya, Mtume alishughulishwa na jihadi, tujalie yeye hakuwahi. Haya, hao masahaba nao miaka yote ya makhalifa hii hawakuliona kwamba Mtume ni bora, takiwa tukumbuke mazazi yake. Mjiona nyinyi, halafu mtusomee aya hizi wakati aya hizi wao walizifanyia kazi. Sasa ima ufahamu wenu ni bora kuliko ufahamu wa nani? Wa Mtume wa masahaba. Kwa maana nyie mwajua dini, mwajua Qur'ani zaidi kuliko Mtume na masahaba. Wa illa aya hizi zilifanywa kazi, zilisomwa watu wakazielewa, na hatuoni katika sira wala tarehe popote Mtume alikusanyika mfungo sita akasoma maulidi. Mwelewa? Mwelewa fahamu salaf? Kuna mwingine tumemsikia kule Mombasa, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Asa dalili ya khitma hiyo. Sababu hitma si mtu akifa atakuwa atamwombea dua. Allah amesema walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada yao, yani baada ya kufa waliokuja baada yao, yaquluna, wanasema rabbana ighfir lana. Khitma hiyo. Sheikh huyo ajikaza. Hii Qur'ani kwa ufahamu wenu, hii Qur'ani imeteremshwa juzi, si imeteremkwa kwa wakati wa mtume na mtume. Masahaba si walielewa wapi mtume kasomea hitima watoto wake? Si mtume kazika watoto wake sita, kawazika mwenyewe, kahudhuria mazishi isipokuwa Fatima. Wapi mtume alisomea hitima watoto wake? Lete kitabu hata kimoja au hadithi hata ya kutunga. Wapi mtume alikuwa na 40? Wapi? Hebu lete. Mtume hakuwa na huruma na watoto wake, alikuwa katili bwana Mtume sallam, hakuwasomea hitima watoto wake. Ilipofika 40 mtume hakupika mapilau. Yaani nyie ndio mwajua sana dini na mwapenda sana maiti zenu, hamkuelewa. Sasa watu watakiwa wabakie katika fahamu nini? Fahamu sana. Hapa ndo tunapozozana sisi na watu.
Tofauti yetu sisi na watu, wanatumia watu Qur'ani, wanatumia hadithi, lakini kwa ufahamu wao, sio ufahamu wa nani? Wa salaf.